Leo hii hapa kuna comment ambayo nimekutana nayo moja kwa moja kupitia Instagram, na hii hapa comment inamhusu Zuchu. Hii comment inasema maneno yafuatayo. Anasema kwamba Zuchu pengine alishaibiwa nyota yake muda mrefu sana. Hilo ni jambo ambalo shabiki anasema, na hiyo ni baada ya Zuchu kuposti picha mbalimbali na vitu kama hivyo, lakini shabiki ameongea maneno haya kwa sababu ya vitendo mbalimbali, haswa kitendo hiki ambacho Zuchu amefanyiwa leo hii hapa na familia ya Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja, unajua msanii Diamond Platnumz bwana amedate na wanawake mbalimbali. Kwanza kabisa alianza na Wema Sepetu na familia nzima ilikuwa inampenda sana Wema Sepetu, tulijionea vizuri kabisa. Lakini pia akaja kwa Zari the Boss Lady, familia nzima ya Diamond Platnumz ilimpenda sana Zari the Boss Lady, hadi leo inampenda sana, inamjali na vitu kama hivyo. Na pia ikaja kwa Tanasha Donna, hivyo hivyo Tanasha Donna alikubalika kidogo kwenye familia ya Diamond Platnumz, lakini mambo haya yamekuwa tofauti kabisa baada ya Diamond Platnumz kuanza kudeti na Zuhura. Zuchu na msanii Diamond Platnumz walianza kudeti 2021 pale na 22 pale ndio mahusiano yao yakakolea vizuri kabisa, na baada ya hapo kidogo mama mzazi wa Diamond Platnumz akaanza kumposti Zuchu na akaanza kuonyesha upendo kwamba anampenda na kumjali Zuchu na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo alifanya 2022 23 pale, lakini mambo haya yakawa tofauti kabisa 2024 pale mama mzazi wa Diamond Platnumz akamruka kabisa Zuchu na akasema kwamba amtambui. Hivyo upande wa Diamond Platnumz, mama mzazi wa Diamond Platnumz akamkataa kabisa Zuchu, na baada ya hapo Zuchu akawa na mtu mmoja tu ambaye anamtegemea kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Sasa Esma Platnumz akawa na urafiki na Zuchu, na kuna video mbalimbali ambazo tuliziona mwaka jana hapa zikimuonesha Zuchu akienda nyumbani kwa Esma Platnumz pale, wanakaa chini, wanapiga story, wanapika vizuri, wanakula kwa pamoja. Basi tukafurahi kuona kwamba mtu na wifi yake mambo yapo vizuri kabisa. Lakini bana, leo hii kuna taarifa mbaya na taarifa ambayo haijakaa vema kabisa, na Watanzania wamegundua jambo hili mwanzoni kabisa mwezi huu hapa wa tano. Leo hii tumegundua kwamba Esma Platnumz pengine na yeye anaweza akawa na ugomvi mkubwa sana na Zuchu. Ukiangalia sasa hivi Esma imekuwa ni adimu sana kumposti Zuchu au kufanya chochote kuonyesha support kwa Zuchu, na hii ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Esma Platnumz ana ugomvi mkubwa sana na Zuchu. Ni tofauti kabisa na zamani. Zamani Zuchu alikuwa karibu sana na Esma Platnumz, alikuwa anaenda nyumbani kwake, na Esma pia alikuwa anacheza nyimbo mbalimbali za Zuchu kwa Instagram na vitu kama hivyo. Lakini bana, mambo yote haya yamebadilika hivi karibuni, na kila mmoja anaona kabisa kwamba sasa hivi Zuchu na Esma Platnumz kuna ugomvi ambao unaelekea. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia nini hasa unahisi kimepelekea ugomvi wa binti Zuhura pamoja na Esma Platnumz. Nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hiyo hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.